Kuhusiana na historia, historia ilipoandikwa imeandikwa na watu baadaye, labda yaani labda kitu kishatendeka, miaka imepita, ndio wengine wamekuja kuandika, kujaribu kuhifadhi yale yaliyokuwemo, na ndio tunapata waandishi wa historia. Sasa kuna mambo ambayo yamekuwa ni yenye nini, yenye kutatanisha, kwa sababu unakuta mengine hakuna nini, kuna kauli mbili tatu ambazo zipo. Sasa wale wachambuzi, waandishi wa historia, yeye anaandika kile amesikia, amenukuu kutoka kwa huyo, kutoka kwa huyo, ameandika. Kuna wahistoria na kuna wachambuzi pia wanakuja wanaanza kuangalia dalili nini za kuthibitisha, je, inawezekana, haiwezekani, inakuwaje? Ndio wanaweka hadithi ya au samahani, historia wanaiweka sawa. Ama kuhusu Bibi Khadija, kulingana vile ilivyo, yeye pia kumekuwa katika historia yake kuna mambo ambayo hayaeleweki au yametajwa hayakubaliki kiakili na mengine ndiyo yalivyo. Sasa kuhusiana kwanza na umri wake, kuhusiana na umri wake, wengi wamesema ya kwamba alikuwa na miaka 40 na Mtume alikuwa na miaka 25. Naam, kuna wengine wamekuja wakathibitisha wakasema ya kwamba la, alikuwa ni mdogo, alikuwa si miaka hiyo yote. Hiyo ni kauli na wana dalili zao ambazo wamezitoa. Ama tukirudi kwa upande wa nini, wa watoto, na hili jambo linaingia kweli kiakili, ni kwamba yeye Bibi Khadija mwanzo kabisa alikuwa ameolewa, alikuwa hajaolewa. Kulingana na historia wanasema yeye alikuwa amesifika katika jamii ile, alikuwa anaitwa Tahira. Tahira maana yake ni nini? Tahira ni mwanamke ambaye ni safi, yani maana yake mwanamke hata hajakutana na mwanamume, yani maana yake alikuwa hajaolewa. Unaona, huyo ndio anapatiwa sifa ya nini? Ameweza kukaa miaka mingi bila kukutana na mwanaume, bila kuolewa nini, ndio anaitwa Tahira. Sasa ndio alikuwa kwenye Waarabu, kwa Makureishi alikuwa akiitwa Tahira. Kwa hivyo inathibitisha hii ya kwamba yeye alikuwa si mke wa mtu, kama vile Mtume alikuwa kwa miaka hiyo yote alikuwa akiitwa nini? As-Sadiq al-Amin, mkweli na mwaminifu. Hiyo ndio ilikuwa sifa yake. Ama Bibi Khadija alikuwa akiitwa Tahira. Hilo kwanza. Pili, kuna habari zingine ambazo zipo zinathibitisha ya kwamba alikuwa na dada yake mwingine, na huyo dada yake alikuwa ndiyo mama ya wale watoto ambao Bibi Khadija alikuwa nao. Kuna Rukaiya, kuna Zainab, kuna Umu Kulthum, hawa mabanati ambao Mtume alipokuja alikuta hao akiwa na watoto. Sasa ndio hapa huwa wengine wanasema hao wanawaita watoto wa Mtume, wengine wanasema hapana, walikuwa ni watoto wa Bibi Khadija. Yeye ndio alikuwa ameolewa na alikuwa na hao watoto, na hii mali yake imetokana na waume zake ambao walikuwa wamemuoa, walikuwa ni wazazi wa hawa watoto. Yaani wa kwanza alifariki akaoa wa pili, wa pili akafariki akaolewa na watatu, hivyo. Sasa lakini kuna nini zinaonyesha ya kwamba la, sio yeye. Ukiunganisha ya kwamba alikuwa Tahira, tunasema ya kwamba yeye sio yeye ambaye alikuwa mama na mzazi wa watoto. Yaani dada yake baada ya kuwa ameolewa, aliolewa, yeye ndio alikuwa ameolewa na akazaa hao watoto na akawa na mali hiyo. Alafu baada ya kuwa amefariki dada yake, ile mali na wale watoto wakaja kwa upande wa nini? Bibi Khadija, wakawa ni watoto wa Bibi Khadija, wakawa na nasibisho kwa Bibi Khadija. Naye Mtume alipomuoa alikuja na wale watoto wakawa chini ya malezi yake. Kwa hivyo wakahesabika, wakawa wanaitwa ni watoto wa Mtume, lakini si watoto wake wa kuwazaa, ni watoto wa kuwalea. Na miongoni mwa dalili za kuthibitisha ya kwamba pia walikuwa si watoto wake ni wakati Bibi Fatima alayha salam, ambaye ni mtoto wa Bi Khadija pia, alipokuwa akifuatilia haki yake ya kiwanja kile ambacho Mtume alikuwa amewapatia au amempatia kama urithi kutoka kwake, Ambacho kinachoitwa Fadak, unakuta ya kwamba hawa wengine hawakuweko katika kutetea haki hiyo ya kwamba yeye alifanya nini. Wao pia waseme ya kwamba hii ni mali yetu. Ndio kuna wengine wanasema la, ukisema hivyo wao walikuwa tayari washafariki, ndio sababu walikuwa hawako karibu hata waweze kudai haki yao. Hiyo unaweza sema hiyo dalili pia labda haina nguvu, ikiwa ni kweli walikuwa wameshafariki wote kabla ya nini, ya mambo haya ya Fadak. Lakini kulingana na hicho tunapata nini, ihtimal yenye nguvu ya kwamba bibi au watoto walikuwa si watoto wa Mtume. Yaani hakuna dalili za kuthibitisha zenye nguvu sana za kuonyesha kwamba walikuwa ni watoto wa Mtume, au tuseme samahani, watoto wa Bi Khadija. Kwa hivyo Bi Khadija ameolewa akiwa ni msichana na alikuwa tahira, hajaolewa, na wale watoto walikuwa ni wa dada yake, na ile mali ilikuwa ni ya dada yake, alirithi kutoka kwa dada yake. Ndio sababu akawa pia ni hali yake ni nzuri, na mwenyewe pia alikuwa ni mwenye mfanyabiashara, na ndio sababu hali yake ikawa ndio hivyo. Kwa hivyo hiyo ndio habari ambayo iko, lakini historia huwa inahitaji uchambuzi, na kuna wale ambao maulama wameandika vitabu vya uchambuzi, si huchukua tu historia kama vile ilivyo tu, kwa sababu wale ni kukusanya tu, na utakuta maneno yanagongana.